Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mash TV, bado tupo katika kuelekea ama tunakuja kuzungumza na mashabiki wa pande ya timu zote mbili kwa maana Simba na Yanga, lakini leo tumeanza kuja kwa wageni katika mchezo wa tarehe 5 ni Kariakoo Derby nyingine Novemba 5. Kauli mbiu yao wanasema mpaka waseme. Tunakuja kuzungumza sasa na ambao wameambiwa hivyo ni wageni katika mchezo huo, na kwa takwimu za mwisho Young Africans na Simba hakuna mbabe, kwa maana wote wameweza kushinda mara mbili mbili. Wageni walipo la kuzungumza, tupo ndani ya tawi la Young Africans Kariakoo, gerezani wakijiita watoto wa mjini. Walipo la kuzungumza kuelekea mechi ya tarehe 5 ni Simba wakiwa wenyeji dhidi ya hao wageni. Bwana kiongozi, kwema?
Ah, kwema kabisa.
Majina yako?
Sasa mimi nashukuru, mimi naitwa Juma Abdalla Libongi kutokea tawi la Gerezani watoto wa mjini.
Watoto wa mjini sasa, watoto wa mjini tarehe 5 bana Lupaso, Kariakoo Derby nyingine tena. Pengine kwa taswira yako tokeo umeanza kushuhudia ama kufuatilia Kariakoo Derby, pengine hii itakuwa ndo dabi ambayo itakuwa na ugumu kutokana na timu zote kusajili kuwa na wachezaji waliokuwa na ubora zaidi.
Ah, dabi mimi wala sina wasiwasi. Hamna dabi nyepesi kama hii ya tarehe 5. Kwa sababu level ya Yanga sasa hivi ishakuwa sana. Ishakuwa kiwango kikubwa na wana Yanga wote sisi hatuna pressure aina yoyote. Kwamba dabi ya tarehe 5 japo sisi wageni wao wanajiita wenyeji. Yaani pale tunawanyosha na watasema tu. Watasema kwa sababu si Yanga tumejipanga vizuri. Kwa sababu viongozi tunao, wanachama, washabiki, watu wamejipanga vizuri. Hiyo tarehe 5 wasilete visingizio vya aina yoyote, lakini tarehe 5 lazima wafe kwa Lupaso.
Kwani visingizio vinatokeaga kumbe? Visingizio?
Vinatokeaga. Vinatokeaga visingizio.
Kama vipi sasa?
Hawachelewi kusema oh, sijui bana, sijui ilikuwaje, sijui yule mchezaji, sijui amekuwa huku, yule kocha sijui akawa kumpanga nani, kumpanga nani. Yaani kuna visingizio. Alafu vingine nazungumza mimi kwamba shirikisho la mpira TFF waliangalia sasa katika upande wa haki. Wachezaji wao wa mpira wale wacheze mpira football.
Kwa marefa sasa. Kwa marefa.
Kwa marefa. Kwa sababu marefa ndio wanaharibu soka letu la nchi hii. Marefa, kwa sababu marefa wachezeshe haki. Yaani mtu ashinde kwa haki.
Kwa haki.
Yaani mtu ashinde kwa haki, acheze mpira kwa uwezo wake ashinde. Na akifungwa afungwe kwa haki. Sisi tumefungwa kule EF tumelalamika. Tumeona fresh, tumeana mikono tumeondoka.
Hivi tunakuniambia juzi mmefurahi yule alioadhibu kufungwa na mtani wenu.
Sasa yule Baleke kafunga assist katoa nani?
Sawa, akatoa amefunga.
Sika kwa mchezaji wao wenyewe nani wale nani EF katoa assist ya EF, Baleke kafunga. Hata kuna upinzani pale.
Kwa hiyo hajahangaika.
Pale unajuana.
Kaekewa tu.
Kawekewa tu Baleke funga, kachagua engo, kapiga kamba. Hamna upinzani pale. Ile sisi tunazungumzia kwamba huu mpira football wa marefa wawe makini, wawe usikalete wasididimize, kwa sababu watu wawekezaji wanaweka hela nyingi. Wawekezaji wanajitutumua kutangaza soka la nchi hii. Unaona? Sasa hao marefa kwa maslahi ya watu wachache au kwa maslahi kwa watu wachache wanaharibu mfumo wa ligi na kosa vizuri, kwa sababu hii kufungiwa kila mechi, marefa huko kafungiwa hivi, kuna CV zinaharibika. Ndio maana hata mashirikisho la mpira nani kafu hamna hata refa moja anaokwenda kule wa Tanzania, kwa sababu hawana sifa hizo, kwa sababu wanajiharibia wenyewe marefa kutokana na ubora wao sio.
Hivi si kiki.
Unaona? Haiwezekani mtu aliyefeli katika shirikisho mtihani yao unachezesha ligi kuu, wewe unafanya vipi sasa? Sasa umefeli darasa la 7, alafu unaenda kufanya mtihani wa form 4 utafaulu? Ndio hiyo nikisema wale marefa wawe makini, na kama walikuwa wanafanya kusudi au kwa lengo maalum wajirekebishe.
Wanasema wengine wanaagizwa bwana. Wanasema wengine wanasema wanaagizwa.
Hayo maagizo si binadamu, kwa sababu binadamu kila mtu ameumbwa na tamaa, kwa sababu hata Yesu alisalitiwa, kwa sababu alisema kwa sababu kabla ya jua jogoo hajawika utanikana. Mimi haiwezekani utanikana kabla jua hajawika, kwa sababu nini? Aliwekewa nini? Ngawira. Ngawira maana yake rushwa, maana yake rushwa haijaanza leo, toka miezi hiyo manabii waliopita. Unaona? Ngawira kawekewa ngawira, utanisaliti kabla jua hajatoka. Akasema mimi siwezi kukusaliti. Kwa hiyo hiyo ipo, na hiyo kuna mwingine mapenzi tu, aweza akapewa hela lakini ana mapenzi yake.
Kumbe kwa maarifa pia wana timu bwana, kuna mapenzi.
Wanasema si binadamu kama sisi wamezaliwa. Wale binadamu kama sisi wamezaliwa na wana mapenzi yao. Na tukikaa nao katika vijio wanazungumza na hisia zao unaziona.
Wanasema kabisa mimi Simba bwana mimi Yanga.
Hisia zao unaziona hisia. Hisia unaziona kabisa. Kama sio mpira wa Azam na Yanga. Kaisababisha ile goli yule Azam amlilie yule kocha refa. Kwa sababu yule refa kapigwa Aziz Ki foul kwenye mwezi pale, kapigwa foul kapeta. Na huku mzee nani kafanya foul nani huyu? Nani huyu anamuita nani mchezaji wetu nani mwingine huyu? Unaona bana? Kafanya foul yeye kapeta, Uche kachukua yule karudisha tena kwa Aziz Ki kamba.
Kamba.
Kwa hiyo yale yule refa alikuwa na mapenzi, kwa hiyo nikiweka hapo huyu Aziz Ki atafunga. Kumbe riziki yake Aziz Ki kufunga goli tatu ilikuwa siku ile. Kwa hiyo mimi nachoomba, kwa sababu mengi wenzangu washaongea na wameshazungumza mengi ya kutosha, mimi nachosii kwamba watu wao utulivu.
Kilio chako ni kwa marefa.
Na watu wa Simba wasiende na matokeo yao.
Bwana, wasiende na matokeo.
Wasiende na matokeo kwa sababu wakishaenda na matokeo madhara yao yatakuwa makubwa. Yaani wale Msalaba Mwekundu wafanye kazi kuokota watu siku hii.
Kwa maana ya vurugu sasa.
Kwa sababu mimi najua kabisa Aziz Ki lazima apige mbili na Maxi lazima apige mbili. Kuna nne pale.
Hatutani. Nne.
Kuna nne na utarudi hapa Jumaa tarehe 3, tarehe 6 utakuja Jumatatu hapo. Mungu akijalia Jumatatu ya tarehe 6 utakuja hapa utakuja kuniambia.
Sawa.
Ya goli nne zipo, yani tayari nao washasimama goli nne mapema tu.
Mapema.
Kwa sababu sisi wametupangia mechi double double. Unaona bana, tumetoka na Azam, tumekuja sijui na Singida, lakini formation iko pale pale imesimama. Kwa hiyo tunajua kabisa hii tunahesabu pointi sasa. Huu ndio muda wa kuhesabu pointi. Kwa hiyo tuna uhakika tarehe 5 tunapiga goli 4 na Jumatatu utakuja mwandishi kuja kuniuliza bana, ulijuaje hizo goli 4? Kwa sababu naziona zipo, hazina shaka.
Sawa. Tutegemee sasa hii mechi itakuwa nguvu nyingi, akili nyingi au itakuwa wapi tuambie sasa.
Hii nguvu itakuwepo kwa sababu mpira lazima una nguvu. Sio wachezaji wetu tunaamini. Fiziki yao iko juu sana, yaani wako vizuri. Lakini ndugu zetu wenzetu watachezea ujanja ujanja na huko wanamwangalia refa atawasaidia vipi? Kwa sababu wa kwanza ushakuwa wazee sana sasa hivi. Umri ushakwenda. Unajua mpira unacheza vijana. Yanga sasa hivi inavijaza vijana, nguvu wanazo na akili wanayo. Sasa wenzetu hao wanaweza kapiga pasi wanamwangalia refa, ataagea penalti au utafanyaje? Sisi huko tushatoka sasa hivi. Sisi huko tushatoka, tumeiandaa timu yetu na viongozi wameshaiandaa timu kwa viwango. Hela zipo, wachezaji wanapata posho zao, wanapata kila kitu. Na sisi tukitoka hapa sasa tunaenda kuiandaa timu yetu. Tunaenda Afrika, tunaenda kuiandaa timu yetu, tunaenda kufanya mambo. Kwa sababu gani? Hawa sisi Jumatano tarehe 5 mimi na mwandishi utarudi tena Jumatatu hapa. Yaani nahakikisha goli 4 zipo zimesimama vizuri kabisa. Yaani zimesimama vizuri nao lawama tena wasingizia kocha wao ndio siku watomtimua Robertinho. Robertinho ala tarehe 10 hapa hayupo nchi.
Unataka kuniambia Krismasi huyu anapana ndefu.
Ali hapa Krismasi hapa. Sasa hivi namlelea namsikilizia. Wenyewe Simba wanajua.
Wanajua
Wanashinda lakini furaha hawana. Aseme kuna siku huyu watakuja kula kichapo huyu. Hii ndio ataondoka yeye.
Unataka kuniambia mechi ya tarehe 5 ndo siku sasa watu wanamtazama itakuwaje sasa?
Ndio mwisho wake. Ndio mwisho wake kwa sababu mtazamo wake yule atapigwa goli 4 pale afu atachokifanya hamna. Yule mwezi wa 12 afiki, kwenye tarehe 10 15 alikuwa tayari ushamfukuza. Kwa sababu kichapo kile kitakuwa cha aibu. Kile kisasi kile kitarudi tena pale cha goli 5 sisi tutapiga 4 tu. 4 tu zitatosha kwa wao. Japo sisi tumejipanga vizuri, japo wenyewe sisi tumejipanga vizuri kwa sababu Simba hawana timu kuifunga Yanga hata kidogo. Zaidi ya msaada marefa tu peke yao. Kama ile nani yule pale Tanga, si marefa tumewabeba.
Ndio msaada wao.
Goli 2 zile tu offside sawa. Penalti kipa atoka golini anasema tuona da, kama nilivyokuambia siku ile chini ya kapeti ile na mambo mengi.
Chini ya kapeti na mambo mengi.
Unyama mwingi yule.
Wanasema unyama mwingi.
Lakini unyama wao tushaustukia. Njia zao zote tushaanza kupiga pini.
Mchezaji yupi ambaye mnahofu naye sana pale Msimbazi?
Mimi kwa kusema ukweli tukiingia kisoka yule mtoto Bareke, nani huyu nani Kigu. Da.
Na wamesema ndo mgeni rasmi sasa.
Kigu yule bana.
Wamempa jina la mgeni rasmi mechi ya Kariakoo.
Yule Kigu kwa mchezaji wa Kitanzania sasa hivi. Kigu yuko vizuri kwanza kijana. Mimi Kigu hata leo injinia akisema bana namleta pale Yanga, milo yangu itakuwa safi kabisa. Kwa kusema kweli yeye.
Kabisa nampokea.
Kwa sababu mimi nampokea kwa mikono kwa sababu Kigu namuona kwanza kijana ambaye anayejituma na anajua thamani ya mpira nchi hii. Anajituma vizuri Kigu. Lakini Kigu dawa yake tushaipata kwa wana Yanga. Hawezi kutembea.
Hawezi kutembea.
Hawezi kutembea. Japo ni mchezaji lakini kutembea hawezi kwa sababu yake tayari tushaipata. Siku ile Baka alikuwa anasubiri finali ya kimataifa ndio maana tukamweka mtu mwingine pale. Lakini Baka pale sasa namba yake ipo, Baka Zanzibar mimi namwamini. Yule akatishi nyoka pale kwenye beki, akatishi nyoka.
Akatishi.
Akatishi. Yule anadhibitiwa vizuri tu.
Sawa.
Lakini mchezaji wa Simba yani mchezaji ambao analingana naye ni mmoja tu, Kigu basi.
Kibu.
Kigu mchezaji mzuri.
Pia tukimalizia sasa, pengine tarehe 5 tutegemee surprise nyingi kwa maana ya kocha Miguel Gamondi, wachezaji ambao wamekuwa mashabiki mkitamani wacheze, kwa maana kina Mkude kupata nafasi, kwa maana yani, kwa maana yangu mimi ni kwamba kupata ile nafasi ya kutosha, pengine tutegemee Miguel Gamondi atafanya maajabu, surprise.
Sasa hizo Diamond anaweza kaifanya kwa sababu yule kocha yule mjanja mjanja sana. Hata mechi ya nani wewe ulijua kama watu watacheza wengine pale mechi ya Singida Big Star.
Watu wakutegemea kabisa.
Big Star kutarajia kama wachezaji wengine wanaweza kukaa, lakini wamecheza wachezaji wamecheza vizuri.
Watu wamepanga vikosi vyao alafu Gamondi akaingia na kwake.
Akavuruga ile from zako. Hey, kuna ule kuna ile si kuna si nani kuna Concord wamechanganyikiwa.
Kwa ndio bega walitegemea yao kwa sana, kumbe hayupo.
Kumbe hayupo. Sasa ile ni formation ya kocha anavyojua yeye, uchezaji wake unavyojua. Nani Mkude ni mchezaji mzuri, naweza akacheza kwa sababu huwezi kujua kocha kamka vipi. Anaweza akacheza na yeye akafanya mafanikio makubwa.
Sawa.
Kwa sababu Simba hawana mchezaji ambao utaleta changamoto kwa sisi.
Hamna wachezaji.
Yule mtoto Likigo tushapata mtu tushamwekea pale, atakuwa atembei, sisi tunakwenda mbele kule, Max na Aziz Ki yuko pale kati na Kakome watafanya vitu vyao pale, haina shida yote.
Wanasema kwamba mzee wa Saluti asharudi bana. Unataka kuniambia kwamba mzee wa Saluti amesema, wanasema kwamba ndo amerudi kazini sasa.
Arudi kazini nani?
Moses Phiri.
Eh?
Wamesema wame mchezaji ambao mnahofu naye. Wewe wanasema mzee wa Saluti pia naye atakuwepo.
Phiri. Sasa Phiri amfungia Yanga toka lini babu? Phiri mwenyewe unajua Phiri ambaye kuifunga Yanga bado. Yaani usimjaribu kabisa, utamlaumu kabisa siku hiyo. Usimweke kabisa kule mbele. Wasimweke. Kwa sababu Bakari Nondo na hapa kija yule ile kukaa, wewe yule wasimweke. Wasimweke, watatia aibu sana. Wasimweke kabisa. Watalaumiana kwa sababu wasitafute sababu.
Wasitafute sababu.
Wasibahatishe bahatishe, waweke wao grade wanachukua wabahatishe. Kwa sababu wakibahatisha tugia sisi lawama, oh, hatukumpanga nani si nani. Robertinho mechi hii ya kwake ni ya mwisho kuaga Tanzania. Aweke kabisa mabegi yake ya poti. Ayaandae kabisa. Pale kishatokea pap goli 4, achukue begi yake tarehe 6 huyo aondoke kwa sababu mkataba ushaisha.
Usiku huo huo.
Usiku huo huo aondoke sana, ngoja nini sasa? Anangoja nini? Kwa sababu hizo pointi 3 hizo sisi za EF tunarudisha kwa Simba. Zile pointi 3 kwa Simba lazima tuzirudishe.
Nashukuru sana.
Nashukuru.